Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022 ya juma la 11 la mwaka C wa Kanisa. Wanafamilia ya Mungu, wazo kuu katika tafakari yetu ya leo ni upendo wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 5 aya ya 43 hadi ya 48. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkimwamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, lengo la Mungu kumtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ni kutukomboa sisi wanadamu. Yesu hakuja kuwa mkombozi kwa baadhi ya watu fulani tu, bali kwa ajili yetu sisi sote. Injili ya leo inatufundisha kuwa upendo wa Mungu kwa wanadamu hauna mipaka. Hili ndilo fundisho kwetu linalotuelekeza kutokuwa na mipaka katika kuonyesha upendo kwa wenzetu. Injili inatutafakarisha juu ya upendo hata kwa adui zetu. Tunaweza kuwa na maswali mawili ya kujiuliza katika Injili ya leo. Mosi, tunaishije na watu tusiokuwa na mahusiano mazuri nao? Pili, je, sisi sio chanzo cha chuki kwa wenzetu? Maswali haya mawili yanaweza kutuongoza katika tafakari yetu ya leo. Swali la kwanza linatudai ni namna gani tunakuwa na mahusiano mazuri na wenzetu. Hivyo katika kujibu dai hili tunahitaji kuwa sehemu ya utatuzi wa migogoro inayoleta uadui baina yetu. Mfano, kama kuna uadui kati ya baba na mama katika familia, au kutoelewana baina ya mzazi na mtoto, au kuna mgogoro baina ya mwajiri na waajiriwa. Je, katika migogoro hiyo mimi na wewe tunachangiaje kuondoa hiyo hali na kuleta amani? Hili haliwezi kufanyika pasipo upendo. Hivyo upendo unahitajika ili kuleta amani mahali hapo. Swali la pili linatudai kujua kama sisi ni chanzo cha chuki baina ya watu. Yawezekana kuwa mimi au wewe ni chanzo cha kueneza chuki baina yetu au baina ya watu wengine, labda kwa kusambaza maneno ya uongo au kusengenya watu wengine. Haya yote yanatokea sababu ya kukosa upendo. Ndugu zangu katika Kristo, Sote tunaalikwa kuutafuta ukamilifu ili tuweze kuwa wakamilifu na kufanana na Baba yetu wa mbinguni. Ukamilifu huu hauwezi kupatikana endapo tutakosa upendo. Somo hili litufundishe kuishi maisha ya upendo, tukipendana na kusaidiana katika safari ya maisha yetu hapa duniani pasipo kujali tofauti zetu, ndipo twaweza kufikia ukamilifu kama tunavyoaswa na Injili ya leo. Tuombe neema ya Mungu itujalie tuweze kuishi fadhila kuu ya upendo, hasa usiokuwa na mipaka kwa mtu yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Augustine Kavula, niliye wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.